Walitoa taarifa kutueleza kwamba kwa sasa wapo wapiga kura milioni 37 katika taifa la Tanzania, 655,559. Lakini pia tume hiyo ikatoa taarifa kwamba wapiga kura 36,650,932 wapo Tanzania bara. Lakini katika takwimu hizo akieleza kwamba wanawake ni wengi kweli kweli, wanawake ni 18,943,455 ambao ni sawa na asilimia 50.31, na wanaume ni milioni 18,712,104. Kwa hivyo sasa kinachoendelea ni msafara huo wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mgombea mwenza ambaye ni Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Msafara huo ukielekea katika ofisi za CCM na baada tu ya kupokea fomu hizo ambazo zimetolewa pale na kupokea na kusaini, sasa wanaelekea katika ofisi hizo za Chama cha Mapinduzi ambapo wakifika pale watasalimia makada wao wa Chama cha Mapinduzi, watawasalimia na kutoa maneno mawili matatu na kuambia sasa tumechukua tayari rasmi fomu. Lakini zaidi ya yote ni makada tu ambao wamezungumza na kusema kwamba kwao leo ni siku ya kihistoria, hasa wanawake ambao wametoa maoni yao wakieleza kwamba mgombea wao wanaona kwamba ni mgombea sahihi, lakini pia wanasema kwamba watahakikisha kwamba mgombea wao anapita kwa kura nyingi sana. Lakini mbali na hilo pia tumeona baadhi ya makada wanasema kwamba mgombea wao ni matumaini yao, lakini wakisema kwamba pia mgombea wao ametekeleza ilani yao ya 2020, 2020, 2025, na wanaamini kabisa kwamba basi katika mwaka huu 2025 2030 wanaamini pia mgombea wao atatekeleza vyema kabisa ilani ya chama chao. Lakini pia nikwambie tu kwamba kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamekuwa wakitoa taarifa, lakini pia wakitoa takwimu mbalimbali wa shughuli mbalimbali za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, kama ambavyo pia walitangaza hiyo tarehe rasmi ya uchaguzi. Wameeleza pia kwamba tume ilikamilisha zoezi la ugawaji wa majimbo ya uchaguzi, ambapo tunafahamu pia kwamba kuna majimbo mapya 12 ambayo majimbo mapya 8 yameanzishwa na majimbo 12 yamebadilishwa majina kwa Tanzania bara. Kwa hivyo shughuli mbalimbali za uchaguzi na taratibu mbalimbali za uchaguzi tayari zilikuwa zimeanza.